Yes, mwana michezo, karibu sana, nikusogezee taarifa kubwa za kimichezo ambazo zimeweza kujiri ama zile ambazo zinatarajiwa kujiri kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kuzungumziwa, huku wengi wakitaraji makubwa kutoka kwenye vilabu vyao vya hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na vilabu mbalimbali vya kimataifa. Sasa leo hii nina taarifa nzuri kutoka ndani ya Young Africans, na kikubwa ni kusalia hapa na mimi nataka nikusogezee kwa uzuri zaidi na kuweza kufahamu kwa kina nini hasa ambacho kinaendelea kuhusiana na kile ambacho kinazungumziwa kutoka ndani ya vilabu hivi. Lakini leo hii nina taarifa nzuri kutoka ndani ya klabu ya Young Africans, na taarifa hii ni ya kuweza kuleta matumaini na furaha zaidi ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Wananchi hawa ambao wanaendelea kugubikwa na furaha kwelikweli ndani ya vichwa vyao na ndani ya macho yao, kila kona unakopita unaona wananchi wakiendelea kufurahia na kufurahika zaidi kutokana na kila ambacho kinaendelea ndani ya klabu yao ya Young Africans, na makubwa zaidi yanaendelea kufanyika kama tunavyofahamu. Juzi pia wametoka kumpiga mtani mabao 2-1. Hivyo ni ishara ambayo inaonyesha kwa uzuri kwamba Young Africans wanadhamiria na wamedhamiria kweli kweli kwa ajili ya kuweza kuendeleza ubabe ama kutoa taji la ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa mwanamichezo, kama tayari umeshakwisha kujiunga nasi kwa kusubscribe, mimi ni kushukuru sana, lakini kama bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe, nikwambie tu shughuli ni moja, makazi yako ni moja tu, na ni kuombe kweli kweli kwamba uweze kujiunga nasi kwa kusubscribe. Bonyeza maneno hayo ambayo yameandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa tayari umeshakwisha kujiunga na familia hii kubwa ya Mkentu Online kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa unaambiwa Young Africans sasa imeweza kutazama Mauritania na kuona wawili. Sasa inatajwa maskauti wa Young Africans wanaendelea kuwafuatilia wachezaji wawili wa timu ya taifa ya Mauritania baada ya kuwatazama kwa ukaribu kwenye AFCON ya 2023, na bado wataendelea kuwatazama mwezi Machi na hata Juni kwa ajili ya kuwasajili kwenye dirisha kubwa kuelekea msimu wa 2024 2025. Jina lingine kati ya yale mawili ni pamoja na hili la kiungo wa soka hasa nambari 8 Moussine Boda mwenye miaka 26. Mwezi Julai atatimiza miaka 27, ambaye anakipiga FC Nouadhibou ya nchini Mauritania akiwa na urefu wa futi 1.75. Lakini pia mchezaji huyu alianza kuitwa na timu ya taifa 2017 na mpaka sasa kuchezea michezo 25 na zaidi. Mwana michezo, hiyo ndio taarifa ambayo nilipanga nikujuze kutoka ndani ya viunga vya Twiga na Jangwani kwa ajili ya kuweza kufahamu hasa kile ambacho kinaendelea kutokea na kile ambacho kinatarajiwa kutokea kwa uzuri zaidi kwenye michezo mbalimbali, hasa dirisha hili kubwa la usajili ambalo linaenda kufunguliwa mwezi Juni mwaka 2024. Ni kushukuru sana kwa wewe ambaye tayari umeshajiunga nasi kwa kusubscribe, na kama bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe, ni kuombe tuweze kubonyeza maneno haya ambayo yameandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa umefanikisha kujiunga na familia hii ya Mkento Online kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali.